Tuna mchezo mkubwa sana Tanzania ambao unapigwa katika uwanja wa Taifa. Mchezo huu ni kati ya Young Africans pamoja na Al Hilal ambao wanakutana kwenye duru ya mwisho ambayo itaamua sasa kama Young Africans watapenya kuingia kwenye makundi. Umeona bwana? Sasa sisi tupo mtaani leo, tambwe ni nyingi sana za mashabiki ambao wanajaribu kuzungumza zungumza, kupindisha maneno na vitu vingine vingi sana ambavyo vinaweza vikawa vikiendelea, lakini kikubwa ni kwamba saa 10 kamili jioni ndipo ambapo tutakwenda kuzitazama zile dakika 90 katika dimba la Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam kuamua nani atatoka kidedea. Hapa unawaona ni baadhi ya mashabiki ambao wanajaribu kubishana kuhusiana na kile ambacho kitatokea hivi leo. Na hapa tuko na mwanayanga mmoja tu ambaye amevaa jezi, wengine wote hawajavaa jezi. Sijaelewa ni kwamba wanaogopa game ya leo, sijui wanafikiria nini ama ni kwanza. Bro, mambo vipi?
Bwana fresh hali, niko vizuri sana tena sana.
Uko vizuri? Leo furaha ulionayo imetoka wapi?
Eh bwana, unajua kwa hii Yanga, yaani ukikosa kuwa na furaha basi wewe sio mwana Yanga.
Lakini Yanga hii ilikosa furaha kwa miaka 4 iliyopita.
Ndio.
Mwaka mmoja pekee ndio mmeanza kuonyesha furaha yenu.
Ndio.
Pengine hii inaweza nikani kigezo tosha cha kuona kwamba leo mnakwenda kufanya vizuri.
Yaani nakwambia hivi ndugu mwandishi wa habari, na jinsi ninavyokueleza. Kwa hii Yanga mtu ambaye anakula 4 anakula 5. Huyu Al Hilal ambao Simba alimshindwa huko akapigwa goli moja mechi ya kirafiki. Angalia mchezo wa leo.
Umewafuatilia Al Hilal vizuri na Young Africans unawafahamu vizuri.
Ndio. Tena
Pengine ukiwa kama shabiki, ukiwa kama msemaji sasa wa Young Africans kwa kitaa hiki, unafikiri mtawawini wapi Al Hilal leo?
ndio. Semaji sugu. Yaani kuanzia kati, unajua Yanga jinsi walivyokuwa bora ni katikati. Huku nyuma tuna ukuta. Ule ukuta jamaa, ngoja nikupe kikosi. Nakupa kikosi ili ujue tunawazidia wapi. Sawa. Namba 1 Digie. 2 Shabani Juma. Namba 3 Kibwana. Namba 4 Dickson Job. 5 leo Kaima Mnyeto. 5 pale leo anakaa nani? Mzee wa kazi chafu. 6 Khalid Aucho. 7 chagua mwenyewe nimweke Moroko au nimweke Tuisila. Hiyo ni ngapi? 7. Namba 8 namweka Faisali. 9 anajulikana. Hayupo vipi? Nakwambia 9. Nakwambia 9. Aha, namba 10 kwa hiyo Faisali hayupo. Aha, ile 10. Au 8. Basi 8 atakaa Shua Boy. 8 Shua Boy. Haya, 9 anajulikana. Sijui umenielewa? 9 anajulikana Tanzania nzima. Nani? Amumjui baba yenu Mayele. Mayele, kuna striker Tanzania kama Mayele? Hayupo. Haya, hiyo 9. Namba 10 anajulikana wa kimataifa Aziz Ki. Haya 11 niweke Faridi Musa au nimweke Morrison? Kazi wanayo.
Lakini imeonekana sasa hivi Diarra ameonekana akiruhusu magoli sana, na tunaona hata game iliyopita ya Ruvu Shooting aliruhusu goli moja.
Ndio.
Pengine hii haiwapi uoga kwenda kukutana na Al Hilal kwamba Diarra ambaye mnamfahamu nyinyi wa kipindi hicho msimu uliopita sio huyu wa sasa hivi ambaye nyavu zimekuwa zikitikisika sana.
Ndio. Diarra yule ni wa kimataifa. Diarra ni wa kimataifa. Kufungwa, ngoja nikueleze, kufungwa ni kawaida. Hakuna nani golikipa ambaye afungwi. Ila kufungwa ni kawaida, yani ni makosa. Kuna makosa ambayo yanajitokeza, lakini kwa hii mechi hii Yanga mbona unataka kuingia kwa nani kwa kuni makundi. Itoke kuni makundi iingie huko. Tumechoka. Yanga hii ya sasa ya moto.
Hem, tukumbushe kidogo ukiwa kama shabiki wa Young Africans, mara ya mwisho kabisa Young Africans kuingia hatua ya makundi kwenye michuano ya klabu bingwa ilikuwa ni mwaka gani?
Nadhani hiyo ni 91.
Mpaka leo ni kama miaka mingapi hivi?
Hapo sasa pigia 91, nadhani hata mtoto aliyokuwa bado hajazaliwa na ndio, lakini sasa ndio tumeanza. Ndio tumeanza.
Sawa. Huyu ni shabiki wa Young Africans. Bro, mambo vipi?
Ndio tumeanza.
Shwari. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wanayo.
Simba Sport Club.
Leo mnawaona hawa wenzetu wana win wapi game ya leo?
Amna, leo nahisi wanakufa tatu. Kama sio tatu ni 2-0.
Ajibu swali, ajibu swali.
Lakini kikosi cha Young Africans unakitazamaje?
Yaani leo mimi ninavyokitazama kikosi cha Yanga kama kawaida leo kwa hali hali hawatoboi, kwa sababu kikosi chao leo Mayele atakabwa na watu watatu au wawili, Kwa hata wanamtegemea Mayele kwenye kikosi chao pale mbele hata tamba.
Yeye aliwahi kuona mbona alikuwa
Kama waliweza kumfunga Simba huko kwao moja, Yanga hii Yanga hamna,
Kwa sababu
sasa huyo Simba alikufa mbona Yanga alimpiga mbili.
hawezi. Hawawezi. Yaani Yanga lazima wakae kwao nyumbani.
Al Hilal kwa leo kuna ali kumfunga Yanga
Hawana hiyo rekodi.
Mpe maiki, mpe maiki.
kwa sababu Al Hilal leo
Mchezaji gani wa Al Hilal ambaye leo unamuona anaweza akafanya mauaji mbele ya kikosi cha Young Africans?
Jibu swali.
kuna yule pale anajiita
Nani? Nani? Usiniangalie mimi, muangalie mwandishi.
winga mmoja anaitwa Salah. Yule mwamba ni dunia.
Wewe unajua, ngoja nikueleze.
Yaani yule pale mwamba yani yule mwamba yule Mayele kule mbele kule.
Kwa Yanga hii hawa, kwa Yanga hii wawe
Ndugu zangu yani mimi nawapa pole. Mimi kwa kweli nawapa pole.
Mzee, unawasikia?
kuwasikia na wasikia, na ndio maana nakwambia.
Unawasikia watani?
Ndio maana nakwambia hivi.
Hajiamini huyu jamaa.
Wewe cha kwanza umeuliza, umeuliza jinsi unavyosema.
Hajiamini.
Mchezaji gani umemuuliza, mchezaji gani ambaye nani unaona watawapeleka Yanga? Cha kwanza wamekaa mpaka wanaambiana, ila Yanga ni kama tunapiga plaster blaza. Yani kama unachapia, yani kama unachapia plaster.
Al Hilal na wachezaji wakubwa.
Naam, kiufundi sasa. Wewe ni shabiki wa Simba, unasema unaitwa nani?
Shabani Salum.
Twende kwenye uchambuzi kidogo, namna ambavyo una experience kwenye mchezo wa soka. Unafahamu soka la Bongo lilivyo, lakini pia soka la kimataifa lilivyo. Unadhani Al Hilal leo watakuwa na shughuli gani pevu mbele ya Young Africans?
Watakuwa na kibarua kikubwa, so cha kitoto, kwa sababu Yanga naye yuko vizuri.
Kibarua kilikuwa kwako, sio kwa Yanga.
Unaona? Ila huyu jamaa leo hata awe na kikosi kizuri vipi, atakufa tu.
Mechi ya kirafiki unapigwa.
Kwa sababu huyu jamaa mwenyewe unavyomuona hajiamini.
Hebu ngoja nikuulize.
Wana kauli mbiu na msemo wao sasa hivi wanasema iwe mvua iwe jua watapigwa watu kama ngoma.
Iwe jua
Pengine unadhani ni ngoma ya mkoa gani ambayo leo itatumika kuwapiga Al Hilal?
Mweleze.
Haiwezekani. Hamna ngoma ya kumpiga Al Hilal. Kwa kikosi hiki cha Yanga wampige kama ngoma.
Lakini bado wanasema kuna Mayele, kuna Aziz Ki, kuna watu wengine, kuna Tuisila Kisinda ambaye ameruhusiwa pia na leo atacheza kwenye mchezo wa leo.
TK Master, TK Master.
Bado hamuoni kwamba kikosi hakitoshi?
Huyo Mayele mwenyewe unayemuongelea hajawahi kukutana mabeki wagumu. Hajawahi kukutana mabeki wagumu. Kuanzia leo ndo anaenda kukutana na mabeki wagumu sasa.
Hivi.
Sasa akitoboa kuanzia leo ndo tutajua kwamba ni Mayele huyu ndiye ama siye.
Hebu ngoja, naomba nikuulize swali. Ngoja nimuulize swali.
Kwa sababu anakutana na
Ngoja nimuulize swali. Ilishawahi kutokea klabu bingwa Simba aliyocheza ambao anafika robo finali. Nani aliyopiga hat-trick? Ajibu nani?
so kwa hayupo.
Ajibu nani?
Hayupo.
Kwa mechi mbili.
Hayupo. Kwa timu gani?
Kwa hiyo hiyo. Kwa hiyo hiyo.
Lakini naam, sisi tunaendelea kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wao wanasema kwamba leo Young Africans, baadhi wanasema atashinda, lakini pia baadhi wanasema Young Africans leo atapoteza mchezo wake.
Timu gani?
Kauli mbiu ambayo mnayo sasa hivi, iwe mvua iwe jua, na imesemekana leo kwamba atapigika mtu kama ngoma.
Hiyo jua. Namalizia na beauty beauty.
Sasa Tanzania tuna makabila kibao, kuna Wahaya, kuna Wasukuma, kuna watu kutoka Tanga. Ngoma gani ambayo leo mnataka mpige nayo Al Hilal?
Unajua hakuna ngoma tamu. Ngoma tamu. Unajua hii kanda ya ziwa kuna Wakelewe. Ushaona kadogoli ya Wakelewe? Ile ni hatari. Sasa hiyo ndo ambayo atapigiwa leo.
Kwa mna dedicate ngoma kutoka Ukerewe ndio ngoma ambayo ataenda kupigwa nayo Al Hilal.
Ewa!
Yaani huyo anajifariji.
Unajua kwa kadogoli, kwa hapana.
Anajifariji
Sasa najifariji vipi? Kwa hiki kikosi nilichowaambia wanatobokea wapi?
Pengine kwenye ubora sasa, kwenye ubora wa kikosi chenu cha Young Africans, mna michezo miwili. Mnaanzia nyumbani leo tarehe 8, lakini pia wiki ijayo mtakwenda Sudan.
Nyumba. Ndio. Tupo kwao Sudani.
Wale jamaa ni wazoefu pia kwenye mazingira ya joto kama sisi tulivyokuwa Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Tusingetegemea pengine wangekuja kuathirika na joto ambalo lipo Dar es Salaam. Ni wazoefu kabisa. Sasa mipango yenu ni ipi? Pengine leo mna mpango wa kushinda nyingi sana. Tuliona Mayele game ya kwanza alipiga mpaka hat-trick. Leo hat-trick inapatikana.
Na ni mwendelezo. Ni mwendelezo. Yaani tunataka tuvunje rekodi, ni mwendelezo. Yaani huyu
nao walikuja na pasi.
Hat-trick, yani tunazungumzia hat-trick ipo leo.
na ndio maana nimekwambia lazima huu ni mwendelezo kwa Mayele. Mayele lazima leo Mayele leo ataondoka na kiatu.
Mayele leo akipiga hat-trick
Naomba
Leo Mayele 5,000 anzia hapa sasa hivi.
kwangu. Leo 5 kwangu.
Naam, tunazungumza kuhusiana na mchezo wa leo ambao baadaye utakuja kuchezwa hapa, lakini kikubwa ni kwamba tunajaribu tu kuzungumza na mashabiki ambao leo wanaweza kautazama mchezo wa leo. Bro, mambo vipi?
Safi, niko vizuri.
Uko vizuri? Unaitwa nani?
Experience.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Bongo?
Young Simba.
Wewe ni shabiki wa Simba? Una utazamaje mchezo wa leo?
Sana hamna. Mnajifariji mabeauty. Mnajifariji nyie. Jifariji tu, endelea kujifariji.
Kwa hiyo Young Africans leo wanatoboa kwenye mchezo wa leo?
Au nini?
Young Africans watatoboa kwenye mchezo wa leo?
Hamna.
Kwa hiyo Al Hilal anaondoka na ushindi.
Inaenda.
Anaondoka na pointi 3.
4 tena.
Bro, mambo vipi?
Ase mambo fresh brother.
Majina yako?
Mimi naitwa Eliki Paulo.
Ni shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama ndugu yangu.
Mnyama.
Yaani mimi mnyama hadi damu mnyama.
Sawa, unautazamaje mchezo wa watani leo ambapo wanakutana na Al Hilal nyumbani? Mchezo wa Klabu Bingwa Afrika.
Kiukweli huu mchezo kidogo kwa Yanga kutokana na uzoefu alionao. Joseph uzoefu wake alionao ni wa ndani. Kwa hiyo kimataifa kama japo alipata ile timu kidogo, hawezi kusema ile timu ilimpa changamoto kujiaminisha kwamba leo anaweza kushinda moja kwa moja.
Lakini wanasema wana kikosi bora ambacho pengine wanaweza kutoboa kirahisi sana. Wana mastriker, wana midfielders, wana mabeki wazuri, wana golikipa mzuri. Wanaamini kwamba leo wanaenda mnakitazamaje kikosi chao mkiwa kama watani wao pia?
Kikosi bora ni kweli kwa sababu ndo mpaka sasa hivi ni watu ambao wanaongoza, hawajafungwa nani timu hata moja. Ila sasa kidogo ukisemea kama beki yake Yanga kwa sababu anaingia kimataifa, anaenda kucheza na timu ambazo ni zina uzoefu wa kimataifa. Kidogo beki yake ile sina uhakika nayo kwa mchezo wa leo. Na huku ajitahidi kama akishinda, kwa huku akijitahidi kushinda, ashinde hata magoli 2-0.
Sawa. Naam. Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya mashabiki. Bro, njoo tuzungumze kidogo hapa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Tumeona Young Africans wamechukua ushindi wa magoli tena mengi sana kwenye game mbili zilizopita. Hii ni game yao ya tatu ambayo inakwenda kutamatika kwa game ya mwisho ambao watakwenda ugenini. Pengine ubora ambao uliwafanya wachukue washinde goli nyingi sana kwenye game zilizopita ilikuwa ni nini?
Ubora uliowafanya washinde goli nyingi kwenye mechi iliyopita, nadhani walikutana na timu mbovu. Kwanza wachezaji waliocheza nao walikuwa wamechoka, timu imekuja na gari kutoka Sudani mpaka Tanzania. Kwa watu wenyewe wa timu yenyewe waliokutana nayo, wachezaji wenyewe hawajala.
Kwani tunachoongelea
Kwa hiyo sasa kama wachezaji walikuwa hawajala, utafanyaje kazi ujala? Mtu akifika golini badala afunge anatoa mpira nje.
Sasa wale watu wamelalia mkate.
Kwa hiyo ubora waliokutana nao ni kwamba walikutana na timu mbovu, ila wangekutana na timu tuliopangwa sisi ile ya Malawi wasingetoboa. Yaani bado wasingetoboa na wangepigwa nyingi sana, ila
kwani ile timu yenyewe imefikaje hapo?
CUF kwa kuficha aibu ya msimu uliopita wakaangalia timu ambalo basi hata halijulikani wakawatengea.
Kimataifa sasa.
Kwa hiyo ni kama walipiga bomu monchwari, leo wanajisifu wameua. Ngoja tuwaone leo.
Ndio timu kama hizo nilikuwa.
Sawa.
Lakini ni mechi ya kirafiki.
Leo sio Yanga na Al Hilal, leo ni Yanga na Ibenge.
Leo Yanga na Ibenge.
Mbinu za kuwafunga walimpa wenyewe. Sasa zile mbinu walompa wafunge Simba leo zimerudi kwao.
Na wachezaji kawafundisha yeye mwenyewe. Yaani wachezaji wake ndio kawapa yeye
Yaani leo
Tambua ni mtu ambao ni mzoefu kimataifa.
mwenyewe.
inyeshe mvua, inyeshe mvua liwake jua, watakubali.
Alisema hapa Tanzania hakuna timu nzuri bora kama Yanga.
Sawa. Shabiki namba 1 wa Yanga.
Kocha mwenyewe wa Ibe nani
Tuzungumze kidogo jambo moja. Tulikuwa tunajaribu kuangalia magoli ambayo mlishinda game mbili zilizopita.
ndio
Mlishinda goli nyingi sana mpaka kina Mayele wakatoka na mipira uwanjani na vitu vingine kama hivyo.
na mipira
Umeona bwana?
yani ikawa ni hasara
Sasa tuna maneno mengi pia yanazungumza kutoka kwa watani wenu kwamba kilichowabeba nyinyi mlikutana na timu tu ilikuwa mbovu, ilifika usafiri wako ulikuwa ni shida sana kufika Tanzania na vitu vingine kama hivyo.
wao
Wewe unaitazamaje timu mliocheza nayo game mbili zilizopita?
ile timu nzuri, ile timu nzuri, na ndio maana ulikuwa unaona Yanga magoli yake yote amekuja kuyapata kipindi cha pili. Ile timu ni nzuri. Wewe unamwonaje ile golikipa wao? Angalia ile beki yao. Utasema ile nani timu nani mbaya? Timu ingekuwa ni mbaya isingefika klabu bingwa. Imeingiaje? Wale ni mabingwa kwao. Wale ni mabingwa kwao. Hakuna siku hata na moja Simba alishawahi kumkubali Yanga. Hajawahi kumkubali.
Pale pale kwamba timu pale.
Na mimi ndo namsurprise. Yaani nakwambia hivi na nini, na kila kukicha nampa surprise. Hawa watatubu leo.
Sawa, tu finalize sasa. Leo mnashinda goli ngapi?
Kwa leo nakwambia leo, yani leo kuanzia 3. 100% kuanzia 3. Kuanzia 3.
Sawa, leo karata yako iko wapi katika mchezo wa Young Africans na Al Hilal?
Young African.
Mimi Al Hilal mimi nampa asilimia za kushinda.
Kama wakijitahidi watoe sare. Mimi naomba
Goli ngapi leo unazitabiri na nani ambaye unahisi kwamba leo anaweza akatoka na matokeo kwa Benjamin Mkapa?
Kwa jezi ninavyotabiri wote wanaweza wakapata matokeo, lakini matokeo na yenyewe yanazidiana. Yanga anaweza nikampa 2 au 1, Al Hilal nikampa 3 au 5.
Kwa leo mtu ameondoka na hamsa.
Swali gani?
Sawa, matokeo ya leo unayatazamaje? Leo ni Yanga ama ni Al Hilal?
Mimi kwa matokeo ya leo, cha kwanza kabisa matokeo ya leo, hata kama Yanga akishinda atashinda goli moja ili apande ndege. Mimi namwombea leo Yanga ashinde goli moja tu ili akienda kula at least hata mara moja apande hata ndege na yeye ajulikane leo amepanda ndege. Waende wakirudi wanakuja wanakaa, imeisha hadi msimu jana tena msimu kesho ndio apande tena ndege. Yani ndio ilivyo.
Naam. Naam. Hawa ni baadhi ya mashabiki. Dogo njoo, nimeona umevaa jezi ya Yanga hapa. Dogo mwana Yanga kabisa. Bwana huyu dogo ni GSM kabisa. Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Ndio.
Wewe pale Yanga unampenda nani?
Mayele.
Kwa nini Mayele?
Hawa anacheza vizuri sana.
Uchezaji wake mzuri ni upi ambao unakufanya mpaka wewe umpende Mayele? Wewe unacheza mpira? Namba ngapi?
Mimi ni beki tu.
Full back. Sawa. Leo mnashinda?
Ndio.
Mambo vipi bro?
Aisee, safi kiongozi.
Hapa ni maeneo gani?
Hapa ni maeneo ya Kiloleli, soko la wilaya Ilemela.
Okay, mazao ambayo yanapatikana hapa ni yapi hasa?
Hapa kunapatikana mazao ya aina zote, lakini kikubwa zaidi kuna soko la ndizi. Kwa hiyo ndizi zinavyotoka mkoa wa Kagera zinafikia hapa. Kwa hiyo kwa siku naweza kuwa na magari 10, 12, 13, 7. Kwa hiyo ndio soko la ndizi katika mkoa wa Mwanza na mikoa mingine ya jirani.
Okay, sawa. Kikubwa ambacho sisi kimetuleta hapa leo, kuna game kubwa sana kati ya Young Africans pamoja na Al Hilal. Na tumefika hapa kuzungumza na mashabiki wa Yanga, lakini pia mashabiki wa soka ambao wanafuatilia soka la nyumbani Tanzania. Tunataka tujue leo Young Africans anakwenda kufanya nini kwenye dakika 90 za mchezo wa leo mbele ya Al Hilal, Waarabu kutoka Sudani ambao pia experience yao ni kwamba wamezoea mazingira ya joto, sio kwamba sio wenyeji, kwamba wakifika Dar es Salaam watachanganywa na joto na vitu vingine kama hivyo. Tuanze kwa nafasi yako, alafu tueleze sasa nyinyi kama wana Yanga leo mna nini ambacho mnaweza mkatuambia?
Okay, mimi kwa majina naitwa Bwana Maximilian Kishankala ambaye ni msemaji wa tawi la Yanga Kiloleli. Kwa hiyo sisi ambacho tunaenda kukifanya leo ni kuionyesha dunia kwamba mpira hauna maajabu, ila mpira una maandalizi. Sisi tumejiandaa bro, tumejipanga. Timu yetu imekamilika. Kwa tunachoenda kukifanya leo ni kuionyesha dunia kwamba mpira unachezwa nchini Tanzania na timu pekee yenye uwezo mkubwa ni Yanga. Kwa hiyo yule jamaa anachezea goli 3. Yana kueleza hili lishukueni. Goli ngapi? Jamani tunachukua ngapi? 3. Ngapi? 3. Mtu anapigwa kama ngoma. Yaani leo mtu anaenda kupigwa kama ngoma. Mtu anaenda kupigwa kama ngoma.
Tanzania tuna makabila mengi sana. Wako Wasukuma, kuna watu kutoka Tanga, kuna watu kutoka Ukerewe, kuna watu kutoka Shinyanga, kuna watu kutoka Mtwara na sehemu zingine nyingi. Na kote huko kuna utamaduni na ngoma zao. Pengine nyinyi mlivyokuja na huu msemo wa kwamba mtu anapigwa kama ngoma, mlichukua ngoma ya mkoa gani ama mliunganisha ngoma za Tanzania nzima?
No, hapana. Sisi hapa tunapozungumzia tunazungumzia kwenye kitovu cha burudani. Tunapokuambia kwamba ni soko la ndizi, hili ni soko ambalo linawakilisha utamaduni wa Mtanzania kutokea mkoa wa Kagera. Wahaya huwa wana ngoma. Saida Karoli unamfahamu? Yule mama alikuwa anapiga ngoma 8. Ngoma? Kwa hiyo akipiga ngoma hata ukienda kuchukua sasa hivi utaona ngoma inapigwa kweli na inalia inasikika. Kwa hiyo hata kipindi kile sisi tukiwa wadogo ilikuwa kwamba tukio likitokea ngoma inapigwa kijiji jirani, afu kule unasikia unajua kwamba kule kuna nini? Kuna tukio. Kwa hiyo sisi yule jamaa leo tunaweza kumtanguliza. Yule ni mbuzi wa kafara bro. Ndio maana tumechinja. Si umeona? Tushachinja sisi hapa tulipo.
Mmechinja mnyama?
Tumechinja mnyama, si umeshuhudia bro? Tumechinja.
Yaani ngoja kwanza. Mmechinja mbuzi. Yaani ni kwamba mnataka mtengeneze vibe tu, mtengeneze vitamin au mlikuwa na lengo gani?
Kafara, ile ni kafara. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huwa kuna baba kielele yuko pembeni. Unasikia? Yule baba kielele anafanya matunguli yake anayofanya. Sasa sisi tumemchinja yeye kwanza. Kwa hiyo tunampika supu saa 8 sisi hapa tunakula. Ushawahi kuona supu ya saa 8? Huwa haipo supu asubuhi. Sisi tunakula supu saa 8. Alafu saa 10 tumemgonga mtu kama ngoma. Ndio tuamini bro. Sisi tumekamilika.
Ukitazama kikosi chenu cha Young Africans, wako wachezaji wengi sana ambao sasa hivi wamekuwa ni kama gumzo Tanzania, wanazungumzwa sana. Kuna Faisali, kuna Mayele, kuna Aziz Ki, lakini mmempata pia Tuisila Kisinda. Mnadhani mtawawini sehemu gani Al Hilal kama mnawatazama pia mmewafuatilia kwenye mechi zao zilizopita?
Hivi bro, wewe unazungumzia hao. Kuna mtu anaitwa Mdakamishare. Ogopa mtu anaitwa National Team Mari. Mari na wachezaji zaidi ya 200 duniani. 200. Ile yule jamaa anafanyaje?
Sasa achana nao uliowataja. Tuna kikosi kilichokamilika. Tuna mtu anaitwa Faisali. Tuna mtu mmoja anaitwa Faridi Musa. Bro, sehemu yoyote watakapokanyaga, pembe yoyote mbili watakapogonga, sisi tunawagonga wale watu. Unasikia? Kwa hiyo yani tunaye mzee wetu hapa. Huyu ni mzee, sio kijana. Huyu ni mzee.
Mambo vipi?
Fresh fresh kabisa.
Vizuri. Wanakuita nani?
Mzee Poti.
Ni mzee kweli ama ni mzee jina?
Ni mzee kabisa, mzee.
Acha basi, una miaka mingapi?
Miaka 50, miaka 50 iko hapa.
Miaka 50 kweli?
Miaka 50 iko hapa.
Acha bana, tusianze kuangalia vyeti bana.
Kabisa, miaka 50.
Wewe ni shabiki wa Young Africans?
Kabisa, kindakindaki.
Pale Yanga unampenda mchezaji gani?
Wote siwezi kutaja wote, kwanza Mayele, Faisal, Aucho, Bangara. Nani wote.
Sawa. Leo mnakutana na Al Hilal saa 10. Tutaangalia dakika 90, pengine mnaweza mkacheza karata mkaibuka na ushindi na mkachukua pointi 3. Nilikuwa na swali moja nataka nikuulize kwamba msimu uliopita Diarra alifanya vizuri sana akiwa golini kama golikipa. Lakini ameonekana sasa hivi ni mtu ambaye anaruhusu magoli yanapita, hata kama mnapata ushindi ni 2-1, mna draw labda 1-1 na nini. Kwenye mchezo wa leo pengine unamtazama Diarra yupi?
Namtazama Diarra wa msimu uliopita. Lazima leo ataonyesha kiwango kikubwa sana. Maana leo amekuja amejiamini, anajiamini kabisa, hataki kuaibika. Na lazima tuwaibishe hawa. So wanajifanya wote wenyewe ni warefu sana, ndio wataona ufupi wetu leo.
Uongo babu.
Amini kwamba
Lakini kuna watu wanasema Young Africans hawana uzoefu sana kwenye klabu bingwa. Ili wewe unawaambiaje hawa watu?
leo anaingia. Yaani wale waambia wanaosema eti hawana uzoefu, leo lazima tuonyeshe kiwango kikubwa. Lazima watakuwa na uzoefu.
Ni watu waliokalili.
Anapigwa goli ngapi leo Al Hilal?
Al Hilal. Kipindi cha kwanza goli 2, kipindi cha pili dakika 50 goli 1, dakika 60 goli 1, goli 4.
Naam. Naam, mtazamaji, Al Hilal leo kwa mujibu wa mashabiki kabisa ambao wanashabikia Young Africans kutoka moyoni wanasema anakufa goli 4. Umeona bwana. Turudi kwa msemaji sasa. Young Africans mko tayari kupambana? Mko tayari kuhakikisha kwamba pengine mnatengeneza ushindi mkubwa zaidi? Tuliona games zilizopita mlishinda goli nyingi sana na Mayele ameondoka na mipira yake kadhaa uwanjani. Leo hat-trick ipo?
Leo ipo kiongozi na huenda isiwe moja. Kwa sababu tuna mtu anaitwa Aziz Ki. Hizi ndio mechi zake. Aziz Ki ndio mechi zake. Wakati anachukua mpira leo, Mayele anatafuta hat-trick ya tatu katika hii michuano. Nataka nikwambie kitu kimoja. Walisema kwamba tuliwapiga wazururaji wanaofanya mazoezi sio jioni, sio wanafanya fanyaje, waliongea wao. Sasa leo tunaenda kuwapiga wenzao, baba yao. Kwa sababu tuliona hata hapa juzi waliitwa kule. Wakaenda sio kushiriki bonanza, wanacheza saa 2 asubuhi. Yaani watoto wanaangalia Bongo Kids, wao wanacheza mpira kule. Sasa leo tunaenda kuwachukua wale. Tunawachukua goli ngapi? Mimi nilisema 3, lakini mzee wetu hapa akasema ngapi? 4. Kwa hiyo 4 zinakuwa zile zile. Kwenye 4 humo kuna hat-trick moja. Sasa kati ya Mayele na Aziz Ki kuna mmoja wapo ataondoka na mpira. Yaani hilo amini. Na kama huwezi kuamini wewe kaa hapa, tutakupikia ndizo, utakula, utashinda hapo, utaangalia mechi na sisi.
Hamna noma. Mimi niko na nyinyi hapa mpaka kieleweke, tuone dakika 90 ni nyinyi ama ni Al Hilal. Bro, mambo vipi?
Poa kabisa.
Naona umepeuzi kabisa wa Young Africans mapema sana.
Nzuri sana.
Uogopi?
Siogopi lolote.
Sasa hizi mnajiamini nini yani kupita mtaani mmevaa jezi yani wana Yanga?
Blaza, mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema kwamba Mayele leo anatetema mara hizo.
Kabisa.
Mara hizo.
Mwenyekiti, msemo wa mtapiga mtu kama ngoma. Yaani hiki ndio kimekuwa kama gumzo sana. Sogea kidogo hapa tukuone. Imekuwa imezungumzwa sana sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali, lakini pia kwenye vyombo vya habari, slogan ambayo umekuja nayo, iwe mvua iwe jua, atapigwa mtu kama ngoma. Hii inaenda kuleta hali gani kwa wanayanga?
Labda mimi tu niongee kama walivyokwisha ongea, maana mengi walishaongea. Najua asili ya Mtanzania jadi yake kubwa huwa ni ngoma. Kwa hiyo hii ndio jadi yetu wa Tanzania. Na mgeni anapokuja kuna kumpigia ngoma ya burudani, naona. Kwa hiyo sisi bana ni wana burudani. Kwa hiyo kumpiga goli 4 zinazosemekana si ajabu na sio kitu kigeni. Maana kama huyu aliotoka tumeshika kupiga goli 9, huyu goli 4 inashindikana? Analipi la kutushinda? Wanasema kwamba sije hatujawahi kushiriki haya mashindano. Na katika historia Yanga ndo alishawahi fanya. Mpaka baada ya miaka 20 Ndo Simba wamekuja kushiriki kufika robo finali. Kwa hiyo bado tutakuja kutengeneza historia nyingine, tunataka kutengeneza tena historia mpya. Yaani kwamba nani kafika finali au nusu finali. Kwa hiyo ipite tena hiyo miaka ndo lije lijitokeze tena. Kwa hiyo sisi ni wanahistoria, ni watengenezaji wa historia, ni watu wa kuja kuvunja tena historia. Naona? Kwa hiyo hili lipo tu, halina shida.
Kwa leo ushindi uko wazi kabisa.
Yaani hauna shida.
Sawa, hawa ni baadhi ya mashabiki wa timu ya Young Africans. Pengine tutazame hivi upande wa pili hakuna hata shabiki wa Simba hapa jamani? Nani shabiki wa Simba hapa?
Ngoja nikwambie, hawa waweze kuwepo. Maana hawana uhakika wale. Mpaka sasa wana hofu. Wao ndio waliofika robo finali. Wanasema walifika robo finali. Lakini nashangaa sasa hivi wanakuwa na hofu. Sijui hofu ya nini. Sisi ambao ndio tunakuja sasa tufanye vitu, ndio tunaonekana tuko hai kulikoni wao waliokuwepo.
Haya mashindano Simba ameshacheza, na kipindi ambacho sisi pita tulikuwa tunaongea sana, lakini tulikuwa tunafungwa. Kwa hiyo kwa mimi ninachokiamini, sawa, Yanga anaweza kushinda. Ukiangalia fixture ya Al Hilal kwa wakati huu kiukweli sio nzuri ukishindanisha na Yanga. Kwa hiyo Yanga bado ana nafasi ya kushinda, na akishinda pia anawakilisha taifa, na pia hata Simba tukishinda tunawakilisha taifa. Kwa hiyo mpira huu tunapofika kwenye swala la kimataifa inabidi tuwe kitu kimoja, lakini wanayanga wasitegemee sana au wasiweke effort kubwa sana leo wameshamaliza mchezo, kwa sababu Al Hilal pamoja na kuwa haina kiwango kizuri kwa sasa hivi, lakini huwezi ukashindanisha na Zalan. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Ukiangalia Zalan mwendo wao, ligi yao na Al Hilal ni tofauti. Wana kocha mzuri, wachezaji ni wakubwa ambao wanaweza wakakusaidia kitu chochote. Kwa hiyo wakishapata ule muunganiko mzuri, inaweza ikawa ni timu nzuri. Kwa hiyo Yanga waende sawa, wanaenda wanatumai kushinda, na Al Hilal pia na wenyewe wanakuja wakitegemea kushinda. Kwa hiyo mimi kama ni shabiki wa Simba nawatakia mechi njema, wapambane. Tunahitaji kuona na sisi tukifika mbali, sio Simba peke yake, kwa sababu Tanzania sio timu moja, ni timu ziko nyingi. Kwa hiyo Azam akifika mbali, Tanzania imefika mbali. Akifika Simba mbali, pia taifa limefika mbali. Na Yanga pia akijitahidi, wote tutakuwa tumefika mbali. Kwa hiyo wanayanga wasidharau hii mechi, wafurahi kwamba wanaweza wakashinda, na pia matokeo yakija tofauti pia wayapokee tu, waendelee kuamini timu yao, kwa sababu mashindano ya CAF hayana matokeo maalum, huwezi kuamini, lakini pia inawezekana kwa timu yoyote ambayo inakuwa imejiandaa wanaweza, lakini kwa ubora bado Al Hilal hawajaweza kufikia ubora wa Yanga. Yanga wako vizuri kwa sasa hivi.
Sasa tuone ile slogan ambayo wao wanayo kwamba atapigwa mtu kama ngoma leo, iwe jua iwe mvua, inakwenda kufanya kazi. Bro, mambo vipi?
Safi kiongozi, kama kawa, safi safi.
Uko vizuri? Mambo yanaenda. Sasa leo tuna kagame kamoja tu pale saa 10. Tunaenda kumwangalia Yanga pamoja na Al Hilal. Unaitazamaje hii game?
Hii game dadi, mtu mapema tu aisha kufa, yani hamna marudio mengine, yani tukisema sana nakuwa ni uongo, yani matokeo yashapatikana dadi, mtu kaisha kufa tatu.
Mnajiamini nini hasa leo kwenda kuwapiga Al Hilal?
Tuna striker, tuna four, yani striker tunao wazuri, yani kila kitu ni kizuri pale wananchi, yani
Sawa. Mara ya mwisho Yanga imeingia kwenye michuano hii na kufikia level fulani kubwa, ilikuwa kama mwaka 1990 na huko. Ni miaka mingi sana imepita mpaka leo. Mnachojiaminisha sana leo kwamba mnaweza mkarudisha ile historia yenu ni nini?
Wakati wa njaa umeisha. Yaani chakula kipo
Mnawapiga leo Al Hilal.
3-0.
Mayele atatetema leo au tutegemee mtu mwingine wa kufunga?
Labda waulize nchi jirani wanasemaje. Tulianza nao. Treni imekata breki.
Lakini kuna maneno kutoka kwa wapinzani wenu, watani wenu walikuwa wanasema game za kwanza zile mbili mlishinda goli nyingi sana, sio 9 si ngapi. Walisema bana mlikutana na Kibonde bana, alikuwa hajui chochote.
Sisi hatujui mpira, Mayele ataimaliza
Ila mnatoboa leo.
3-0. Kwani wao wanasemaje?
Sawa, ni saa 10 jamani. Game inapigwa pale kwa Mkapa. Mambo vipi bro?
Ah, safi.
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Wewe ni shabiki wa timu gani kati ya hizi timu mbili, Simba na Yanga?
Ah, mnyama.
Wewe ni mnyama.
Yeah.
Una watazamaji watani kwenye game ya leo?
Ah, watani leo watapigwa wao kama ngoma wao.
Kibao kinageukia kwao.
Kinachokupa ujasiri wa kuzungumza maneno haya, pengine kikosi cha Yanga unakitazama na kikosi cha Al Hilal unakitazama, pengine Al Hilal watawawini wapi Yanga?
Al Hilal wale ni wazuri kwanza, wako vizuri wenyewe, wanamtegemea mtu mmoja. Wale wako vizuri wote. Yeah.
Lakini pia Al Hilal ana historia ya kufika mpaka fainali kwenye michuano hii. Ilikuwa ni mwaka 1992, ni kama miaka 31 na mbili hivi mpaka leo, au 30 hawajaingia tena. Maana yake kikosi pengine ambacho walikuwa wanakitumia miaka 30 iliyopita sio hiki ambacho wanacho leo. Hauamini kwamba pengine ni historia tu ya jina Al Hilal ukubwa, lakini kikosi ni tofauti?
Hilo halijalishi kwamba waliingia mwaka gani. Hata Yanga hao ni historia tu. Wana historia, wanajiita wazee wa historia. Wana kikosi kizuri.
Kwa matokeo yake leo ni Al Hilal anapata matokeo.
Anapata.
Sawa. Mambo vipi bro?
Safi kwema bro.
Uko vizuri?
Safi kabisa, habari za uzima.
Nzuri. Wanakuita nani?
Andrea Charles Tagazwa.
Wewe ni shabiki wa Young Africans au Simba Sports Club?
Mzee Msimbazi namba 1.
Mwekundu.
Yes.
Watani wenu wako dimbani leo kwa Mkapa pale saa 10 dhidi ya Al Hilal. Pengine matokeo ya leo yanaweza yakaamua game ambayo wanakwenda kurudiana na ndugu zetu kule kwao Sudan. Unatazama vipi game ya leo?
Yanga wamesajili vizuri, sio vibaya. Wako vizuri. Sasa kufuata kihistoria kwa Mkapa, mechi chache sana ambazo wanaweza katoka wastoki. Ila asilimia za draw inaweza kawepo. Ila ushindi ni asilimia chache sana kwa Mkapa. Kwa sababu wao wako wanatamba sana. Hata kuja kwa CCM Kirumba hapa tuwahamisha wa jamaa wanapigwa tu. Kwa ile historia hawana. Ila historia rekodi wao wanayo Tanzania bara kwetu hapa.
Waliwahi kutengeneza historia pia Simba kwamba kwa Mkapa hatoki mtu na ikafanikiwa. Alikuwa akija mtu kwa Mkapa pale anatoka vibaya. Pengine Yanga wamekuja na slogan wanasema iwe mvua iwe jua, atapigwa mtu kama ngoma. Pengine wote watakaokuja Taifa pale tunaweza tukashuhudia maangamizi moja ya hatari sana. Hii kauli tu ambayo wao wameweka, wewe ukisikia unafikiria nini kichwani?
Hizo ni stories za Haji Manara, hata wewe unaweza kuzitunga ukapanga kauli mbiu na ikapitika. Lakini kwa Mkapa kutoka waga ni vigumu sana. Ajitahidi sana, japo amesajili vizuri, hatukatai. Amesajili vizuri, lakini akijitahidi anaweza kupiga moja au mbili bila. Yote inawezekana. Ila asilimia kubwa simpi Yanga mimi.
Al Hilal anapata matokeo.
Anaweza kupata matokeo akapata moja au nani?
Ana asilimia ngapi kwako
Asilimia 90 za kushinda.
za kushinda? Bana, huu ndio utani wa Simba na Yanga. Bana, mimi nataka nizungumze na mtu aliyevaa jezi. Yaani wewe huwezi kunikimbia leo. Nataka tuzungumze tu kidogo ili tujue kitu ambacho mnakwenda kukifanya leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Mtapata matokeo, Mayele atatema au leo ni Aziz Ki au leo ni Tuisila Kisinda au leo ni nani? Mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Uko poa.
Mbona kama hujiamini na game ya kwenu leo?
Kujiamini najiamini. Yes.
Pengine Al Hilal leo mnaenda kuwaonyesha kitu gani uwanjani?
Haruna kuonyesha mchezo mzuri.
Wachezaji kama wanne hivi, watatu, watano ambao nawaamini sana ambao leo wanaweza wakakipa kikosi cha Yanga matokeo.
Kuna Fiston Mayele, Faridi Musa na Faisal, Tuisila Kisinda na Aziz Ki.